Kwenye mikataba yote ya miradi ya kimkakati, swala la ushiriki wa Tanzania kwa maeneo ya ajira, ununuzi wa bidhaa na huduma, kuwajengea Watanzania ujuzi wa ulishaji wa teknolojia na kushirikisha jamii kwenye eneo la uwekezaji yapewe kipaumbele ili kuwezesha jamii kukamilisha ile dhana ya ushirikishwaji wa jamii husika kwenye maeneo ya miradi hiyo. Wizara, taasisi zote zinazotekeleza miradi ya kimkakati au kusimamia utekelezaji wa miradi au uwekezaji wahakikishe wanafanya tathmini na kupima utekelezaji wa ushirika wa Tanzania katika miradi na uwekezaji unaofanyika hapa nchini, na taarifa za ufuatiliaji huo ziwasilishwe kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji ili kuwezesha nchi yetu kupima thamani inayobaki kwenye uchumi wa nchi kutokana na ushirika wa Tanzania kwenye miradi mbalimbali. Kwa sasa tunayo miradi mingi ya kimkakati, lakini tunao uwekezaji wa viwanda kwenye maeneo kadhaa. Tunahitaji sasa sekta zetu zifanye tathmini na upimaji wa fursa za Watanzania kwa uwepo wa maeneo hayo. Wadau mbalimbali waendelee kushirikiana na baraza letu, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na taasisi za serikali zote ili kutoa elimu juu ya dhana ya local content na manufaa yake kwa nchi. Tunapozungumzia local content tunamaanisha nini, na wao wanawajibikaje katika hilo, na mwekezaji naye anawajibika vipi kwenye hili. Taasisi zetu za elimu ziwajengee uwezo wa Tanzania sambamba na kuwashirikisha wadau wa mashirika ya maendeleo ili waweze kuwa na ujuzi utakaowezesha kujiajiri kwenye miradi inayoendelea hapa nchini na itakayoajiriwa kutekelezwa. Leo hii tuna ofisi ya Waziri Mkuu imeanzisha programu ambazo zinawafanya wasomi hawa kupata ujuzi, na tumeona makundi ya vijana wanaokuja hapa ni wale wengine wamemaliza degree, wana diploma zao, lakini wamemaliza kozi zao kwa vyeti. Sasa uko umuhimu wa kufanya mapitio pia hata curriculum zetu kwenye shule, kwenye taasisi za elimu, ili curriculum sasa zilenge kumpa uwezo, ujuzi msomi, na pindi anapomaliza aweze kuitumia elimu yake ambayo pia amemaliza elimu na ana skills za kufanya shughuli na kuingia moja kwa moja kwenye ujasiriamali na kujipatia tija.